Pole Ana, ukisikia ukubwa ndo huo, na ukubwa hauji mara mbili hata siku moja. Jikaze. Na hata pia wa kumsalia naye amekataa.
Wakusalia pia hamna.
Mchawi huyo usiku analoga mchana analia, ona mchawi huyo, ona mchawi huyo usiku analoga mchana analia, ona mchawi huyo, ona mchawi huyo, ona mchawi huyo.
Ndio.
Na kindege tena, na kindege tena. Oh, picha linaanza elo za kuzi, umenimisi nimekumisi pia. Mambo vipi waligani mpenzi ulisema, zile vimeseji na nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka.
Sasa hizi
Ah, safi vipi mama?
safi tu.
Ah, mama vipi, mbona leo sijakuelewa? Umenipeleka mpela mpela.
Nimekupeleka mpela mpela, unajua kwa nini? Mimi leo namzuka na wewe. Hata hivyo unavyoniona, nilikuwa naelekea zangu msibani. Lakini kusema kweli nimeshindwa kujizuia, yani mwili wangu hauko sawa pasipo kuja kuanza kwako.
Msibani? Msibani kwa huyu mama alikufa kwa staili zake binafsi au msiba mwingine?
Eh.
Ah. Yaani kwa kuwa tu ni mke wa mshikaji. Mimi mwenyewe mwizi. Laiti kama ungekuwa mke wa mimi, nisingekuruhusu uende msibani. Kwa yule mama ambaye amekufa kwa staili zake binafsi, ndio maana amekufa na ukimwi. Yaani mama ana maukimwi. Alivyokuwa na vidonda vidonda vile na mwafu. Yaani mke wangu mimi ungeenda ukashiriki kwenye yale mara, yani kuzika yale malazi. Ule msiba wanazikana waathirika kwa waathirika. Yaani asilimia kubwa walioko kwenye ule msiba ni waathirika wenzie. Wanazikana wenye ukimwi tu. Wewe mtu mzima na afya yako namna hiyo umenona mama unanichanganya. Utendaje kuzika misiba kama ile bwana? Kwa kuwa tu mke wa mshikaji yani.
Na hivyo mimi nahitaji tuende ndani ukanilizishe kwa mwili wangu sawa, nikiondoka hapo mwili wangu uko mwepesi, unajua tena. Siku nyingi kidogo tumeonana.
Ila sio shida. Kwa kuwa kwenye jambo hilo mimi ndo tabibu wako. Wacha nikakupe matibabu. Twende mama.
Nakupendaga hapo tu.
Vimeseji na vikopa kopa ndo ulivyoteka tu nikwambie, baada ya kunipenda ukanivuruga mazima. Ulimwengu unaniandama, nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu. Ona giza, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana giza, ona mchawi huyo.
Eneo ambalo nimeelekezwa ndo hili hapa. Mnaweza mkaangalia sehemu ambayo inafaa mkachimba hilo kaburi.
Aha, kwa hiyo eneo ndo hili. Basi kama hivi tumeshaliona, wewe unaweza kaendelea na majukumu mengine, sisi wote tufanye hiyo kazi.
Haya sawa, mimi niwaache.
Haya, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu, sielewi, atanichukua ama Mungu, Atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona gizani, ona mchawi huyo gizani, usiku analoga mchana dunia, ona mchawi huyo. Na kindege tena, na kindege tena, oh. Picha linaanza elo za kuzi, umenimisi nimekumisi.
Hakika sina cha kuambia zaidi, asante sana. Japokuwa umenipeleka peleka, lakini nimeenjoy.
Kweli umeenjoy?
Iwe mama wewe fundi ya kutosha.
Umelizika? Usijifiche fiche, niambie ukweli kama hujaenjoy.
Mimi nimelizika kwa roho moja.
Hata mimi umenilizisha kiukweli. Yaani kwa muda ule nilikuwa natoka huko, nilikuwa natoka lakini mwili wangu ulikuwa mzito, lakini kwa saizi umenilizisha mwili wangu umekuwa mwepesi, unajua tena. Siku nyingi hujanigusagusa, eh? Mume wangu yeye kila kitu huko amekuja hapa amelewa pombe. Hiyo line niipatie wapi?
Ila unaponichanganya tu ndio hapo kuniambia kuna kwenda msibani.
Kuweka sawa.
Ah, yani natamani, yani tunaonekana nikwambia tujifungie tu ndani, mu tushinde, yani tu enjoy, lakini kwa sababu ni mke wa jamaa na umeaga nenda msibani, acha tu iwe hivyo yani.
Hata usijali. Lakini kwa muda ulioupata au unaupata inabidi ulizike nao.
Yaani ndio maana mimi hapa najitunza kwa ajili yako mama.
Na ujitunze kweli. So mwisho wa siku uende huko nilete mimi malazi nyumbani au waambie tu kina mama watu huko pembeni wameathirika sijui na nini na wewe sijui aliyokufa kwa ajili ya malazi yao, na ujitunze kweli. Unajua kuwa nakupenda sana.
Mama, yani ukiongelea swala hilo ondoa shaka, ni kata hii yote, sio mji wote ukuzunguka. Mimi niko na peke yako.
Na?
Kwanza mama, jinsi unavyoniridhisha. Niende kwingine nikatafute nini? Mama, kila sehemu Mungu akujalia masharaha, huna hata baka. Mimi nikatafute nini huko kwingine?
Anasema ya ukweli, wewe unanienjoy.
Ya nini kudanganya mama?
Ha?
Nachokupenda wewe.
Ndio nakupendaga. Asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa ngoja mimi niwahi kwanza. Si unajua tena mume wangu nimeamua kuwa naelekea msibani, nimekuja kwako ili unisawazishe mwili wangu. Sasa niko safi. Basi ngoja mimi niwahi kwanza.
Poa.
Sawa. Bye.
Poa.
Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka. Tizama mbele giza sioni, kitambaa cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa. Atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana
Hapa kazi yetu ni tayari, tumeshamaliza. Inabidi tufuate mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuhifadhi hapo. Sasa twende. Sasa wewe bwana, inabidi ubaki hapa. Kaburi haistahili kubaki peke yake, lazima mtu abaki.
Sawa.
Haya.
nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona mchawi huyo usiku analoga mchana dunia, ona mchawi huyo ah, ona giza.
Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo. Haya, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani natamani ni ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo. Haya, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani natamani nifahamu kesho yangu.
Dada, ni moto tena.
Umeota tena?
Ndio.
Ni ile ile au imejirudia kwa utofauti?
Kama ile ile, lakini ya safari kidogo na utofauti.
Tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi.
Badala saizi
Salama.
kwa hiyo kule shughuli zetu tumeshazimaliza. Sasa ni wakati sasa wa kwenda malaloni. Tujiandae twende huko malaloni.
Na kindege tena, na kindege tena. Oh, picha linaanza elo za kuzidi, umenimisi nimekumisi pia, mambo vipi waligani?
Na mambo vipi?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Kama kawaida. Hivi ulikuwa unaelekea wapi hapo?
Anaingia mtaa wa kati hapo.
Unaingia mtaa kati. Niko hoja unaelekea msibani.
Naomba nisikilize Medi. Mimi masuala ya misibani sijui nini nishawakataa. Sihitaji mnihusishe. Nesu umenielewa. Sawa, bali sijui za kunishirikisha masuala ya misiba, achana naye. Kama kuna kitu kingine nielekeze.
Sawa, lakini leo yeye, kesho wewe. Kuangalia kwanza kuna kesho.
Emedi, nishakukataa. Kama unaelekea msibani nenda, ila mimi usinihusishe. Nesi tunaelewana.
Sawa, si juzi zako tukate na natoka pale kutana na Mwarabu Fighter yule. Akawa mtuambia bwana kuna msiba. Umeona? Yule unamjua?
Naomba nisikilize.
Eh.
Hayo masuala sijui ya misiba sijui nini nishawakataa, msinihusishe. Wewe elekea huko unakoelekea.
Ah, mimi nilikuwa namjaribu tu kama ataenda msibani huyo. Ila safari huyo ajuae. Hey, anajiita Mwarabu Fighter huyo. Safari atachimba kaburi na atazika peke yake. Mimi wala siendi msibani na vijana wote nawaambia tusiende msibani.
Mchawi huyo, usiku analoga mchana analia.
Nimeshasema.
Ona mchawi huyo, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo. Haya, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Maana niko gizani natamani nifahamu kesho yangu, maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona giza, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo.
Ona gizani, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo. Haya.
Kwa niaba ya familia ya marehemu, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kushiriki ibada hii ya mazishi ya ndugu yetu. Najua mmeacha mwili wenu, majukumu yenu, muda mwingi mmeshirikiana nasi katika kuuzika huu mwili wa marehemu. Kwa kusema haya, napenda kusema asante sana. Tuweze kurudi tena pale nyumbani tulipotoa mwili wa marehemu ili tuweze kunawa maji.
Tizama mbele giza sioni, kitambaa cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa. Atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana so mbali nimetoka na jasho lanitiririka.
Ah, shemeji huyo.
Eh.
Karibu shemeji yangu.
Naona shemeji kwenye ubora wako. Unaendeleaje lakini?
Endelea vizuri, sijui wewe.
Vipi huyu huko mama ametoka?
Hapa hayupo, ameondoka. Kama kawaida yake.
Ameondoka. Nilikuwa na ubuyu wa Zanzibar, nimemkosa hapa.
Hapa kiukweli hayupo na kurudi jioni. Ubuyu gani wewe shemeji, hata mimi ukaweza tukanielekezea, baadaye akifika nitamrejeshea.
Wewe mimi sikwambii. Wewe. Wewe. Wewe mimi nikikwambia nitageuka kishuguu.
Hamna shemeji yangu, wewe mimi niambie tu, ondoa shaka. Mimi nitaituza siri. Kuwa na amani kabisa kwa sababu yeye ndo mimi.
Kweli shemu. Leo unaweza akakwambia afu ukaenda ukamwambia. Afu ikawa shida. Maana ubuyu huo ubuyu wanaitaga lifurukunyukunyuku tu limekaa hapa. Yaani mambo yote wanganya wanganya.
Mimi ni yeye. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa shemeji yangu.
Nitaka nimwambie kwamba mimi hapa nimekufuma. Upo pale na mshikaji. Nyumba fulani hivi pale juu umekaa. Anataka kukulamba.
Kitu ambacho nakihitaji Pati sasa hivi ninacho, na huu ni muda mzuri wa kutimiza mambo yangu, na imani Pati atanielewa tu, kwa vile yeye shida yake ilikuwa ni mtoto, na imani atanielewa. Ila kumwambia Pati siwezi, au nimwambie nimfuate shangazi nikamwambie, na shangazi atanielewa kweli? Na wakati anajua Pili mimi ni rafiki yangu na Pili ndo mpenzi wake Pati, atanielewa kweli? Na shangazi anajua kwamba Pili na Pati wana mahusiano ya muda mrefu, ila tatizo lao ni kwamba Pili amechelewa kushika ujauzito, lakini mimi ujauzito ninao. Ngoja nimwambie shangazi, na amani atanielewa.
Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitiririka.
Nasema shemeji nimemuona.
Unaongea mambo gani shemeji? Mbona sijakuelewa?
Sema sikutaka nikwambie, ndani nimwambie rafiki yangu. Nimekukuta na mwanaume hadi kiss. Mwa, nikashtuka ba.
Ina maana shemeji pale ulituona mdole nimesimama pale.
Yeah, nimekuona ukiwa wewe na mshikaji yule. Mbavu ana kamwili kakuvutia. Atumie gongo wala kilevi.
Sasa shemeji yangu, Mimi nakuomba tena, nakuomba sana shemeji yangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba unifanyie siri sana kama shemeji yako.
Mimi sitamwambia saa. Wewe mimi utanipa nini?
Sawa shemeji? Mimi binafsi yangu sina cha kukugea zaidi ya kukuomba tu usije ukamwambia akifika, maana akifika hapa nyumbani ukija kumuelezea maelezo, akifika hapa nyumbani ugomvi ndo kama hivyo unavyoona. Na hata akitoka huko na mapombe yake akifika nyumbani tukiwa muda wa kulala labda na mimi labda nimejisikia leo kusema nimguse mume wangu, ananitoa mkono, hataki hata kunigusa wala kusogeleana hataki, shuka lake shuka langu, ananigeuzia miguu. Sio kusema tulale hivyo kama tunavyolala kila siku mapenzi yetu, yani kipindi anaanza miguu kule kichwa kule, nashindwa hata kumuelewa. Na hivi vyote vinakuja kunisababisha, vinanisababisha hadi mimi nifanye hivyo. Akifika nyumbani hanielewi, hanijali kwa lolote. Shemeji, nitafanyaje? Ila ninachokuomba shemeji yangu, naomba unitunzie siri kwa hilo tu.
Hauna cha kunigea?
Sina shemeji yangu.
Ha? Basi mimi naenda nitamwambia. Ila isiwe ndio nitamwambia mimi naenda. Si hauna cha kunigea?
Shemeji, naomba unisikilize kwanza. Mimi kama mwanamke pia kama shemeji yako. Labda nikuulize, unahitaji nini kutoka kwangu?
Dole ila sio la kati. Safi. Mimi umesema chochote nitachochagua.
Yeah.
Kidudu mapenzi kitatua.
Naomba nichague. Mimi nikipea hivi sisemi.
Bado sijaelewa ndo nini?
Bamba tu ba. Kinipa mambo yote atakuwa wanganya wanganya, sisemi chochote. Sitoi siri.
Yaani unamaanisha kuwa unahitaji mapenzi kwangu? Makubwa. Sasa shemeji, wewe unajua kabisa ni shemeji yako na yule pale rafiki yako kabisa wa pete na kidole. Utatakaje ulale na mimi? Eh?
Oh, nipe nipe nisiseme. Nipe nipe nisiseme.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ila sasa nakuomba unisubirishie, nivutie kidogo muda nilifikirie, ila ninachokuomba usiseme kwanza. Sawa shemeji yangu.
Utanipa jibu?
Eh.
Sawa, kama utanipa jibu, it is over mjomba. Asante. Mimi naenda hivi nikapumzike. Nimezurura. Nimetafuta, naenda nyumbani nikapumzike mimi.
So mbali nimetoka na jasho lanitiririka. Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya. Tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo. Na kindege tena, na kindege tena. Oh, picha linaanza elo za kuzidi, umenimisi nimekumisi pia, Mambo vipi waligani mpenzi, ulisema zile vimeseji na vikopa kopa ndo ulivyoteka tu nikwambie, baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu